Possibility, opportunity, what you want to see is where you want to be.
Possibility, we want opportunity. Yeah.
Possibility, opportunity,
Possibilities, what opportunity
what you want to see where you want to be.
is where you wanna be. Kwa hiyo sasa mwaka huu sasa tu serikali ilivyorudisha zile tuzo, basi wakawa wanauliza kazi ambazo tulifanya mwaka jana.
Yeah.
Kwa hiyo ikatokea kuwa tulishafanya album nzima na Steve R&B, kwa hiyo tukazi submit zile nyimbo, na cha kushangaza kuwa Jambo Jambo Remix ambayo ilikuwa nyimbo ya kwanza tuliyofanya na Steve ikawa imepita.
Yeah. Really? Yeah. Yeah.
Na hii pia ni kama tunakuja kuitendea haki hii nyimbo, maana Jambo Jambo inafahamika, lakini siku nyingi Steve R&B pia hakuwa amepewa nafasi ya kuwania kwenye tuzo. Ni mara yake ya kwanza kuingia kwenye tuzo. Kwa hiyo mimi naona kuwa ni Jah amebless, yani kuhakikisha kuwa kazi ambayo ilifanyika hata kama ilifanyika zamani, remix sasa inarudi kuingia kwenye tuzo na ina hit upya.
Ivory. Hit bado. Na tunajua reggae haifi.
Yeah, unajua reggae haifi. Kwa hiyo tunaihitisha upya, na nadhani hapa sasa ndio itakuwa ndio mwanzo wa kunyanyua bongo reggae Tanzania.
Yeah. Yeah.
Tumeona kuwa miziki kama vile singeli juzi kati imekuja juu, hadi sasa hivi singeli inafahamika kwenye tamasha zote, wasanii wa singeli wanakuwepo. Kwa hiyo kitu ambacho tungependa kuona ni kuwa wasanii wa reggae pia watambulike na wawepo kwenye shows zote kubwa ambazo zinafanyika kitaifa kama vile Fiesta, shows zote za mikoani, na pia mziki wa reggae pia tungependa kuwa iwe inapigwa kwenye vipindi vya kawaida.
Yeah. Yeah. Yeah.
Maana nina swali hapa niwaulize Eugene
Mm.
na Pancras.
Pancras. Yes, sir.
Bongo Flava, nini maana ya Bongo Flava? Eti Pancras, kwanza wewe tupe swali hapa.
Yes.
Nini maana ya Bongo
Ni
Bongo Flava.
Flava?
Bongo Flava. Nadhani ni ladha ya mziki wa hapa nyumbani wana Tanzania.
Au sio?
Yes, sir.
Ni flavor ya mziki kutoka hapa nyumbani.
Yeah. Yes.
Au sio Eugene, unakubaliana na mimi?
Mi nakubaliana na hiyo. Umeona bana, kwa sababu Bongo Flava ni muunganiko wa miziki mingi ndani yake humo.
Yeah.
Kwa hiyo singeli ni Bongo Flava
Lakini kitu ambacho kinaifanya Bongo Flava itwe Bongo Flava ni lugha adhimu ya Kiswahili pia.
ya Kiswahili pia. Kwa hiyo singeli inaimbwa kwa Kiswahili ni Bongo Flava, au sio? Taarab ni Bongo Flava, maana ni flavor kutoka Bongo.
Zote ni flavor moja.
Hip hop ni Bongo Flava, au sio? Maana ni flavor ya hip hop kutoka Bongo.
Yes, yes. Yes.
Nao pia reggae, Bongo reggae ni Bongo Flava, maana ni flavor ya reggae kutoka Bongo.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo yani hii hapa ndio kitu ambacho inabidi tuelimishe wadau na media zaidi, wasije kuibania reggae kuiona kama ni muziki tofauti ikawekwa tu kwenye vipindi vya reggae.
Rastafari. Yeah.
Maana ni flavor kutoka Bongo, ni flavor ya reggae music kutoka Bongo. Na sasa hivi wasanii wa reggae hapa Tanzania tupo wengi sana.
Yeah.
Kwanza bendi za reggae nikianza kuzitaja, yani zaidi ya 20. Yani toka waanzilishi wa reggae kuanzia akina Jack Mbute, akina Kalikawe, akina Jhikoman, Ras Ganyagwa, Ras Galinoma, Ababongo.
Yeah. Yeah. Rastafari. Yes.
Yani kuna list ya wasanii wengi ambao wametangulia kabla yetu sisi Warriors from the East.
Yeah.
Umeona, na tunawapa heshima kabisa kwa kazi walizofanya hadi sisi Warriors from the East kuwepo, na baada ya sisi kumekuwepo pia na wengi ambao wamechipukia. Kwa hiyo kwa sasa hivi mziki wa reggae ni mziki ambao wa bongo reggae, tunasema ni mziki ambao ni bongo flavor, na tunataka tuanze harakati za kuhamasisha media na jamii nzima kuikubali kuwa ni mojawapo mziki wa hapa Tanzania, na zisije ili kusudi kuwa watu waweze kusikia kazi zetu na sio kusubiri tu kwenye vipindi vya reggae.
Yeah. Zicheze kwenye mavipindi nyingi. Yes.
Waweze kusikia kazi za wasanii wa reggae pia. Na kama hivi serikali unaona imeshatutambua, imetupa vipengele tatu, kategori tatu za reggae.
Yeah.
Yani inaonyesha jinsi gani mziki wa reggae upo hapa nyumbani.
Ni
Yeah man.
Ukianguka inuka, simama, simama, pambana.
My man Steve R&B.
Hey, yeah. Amini wewe mshindi muda mrefu. Ni Mungu Baba amepanga kipanga, ni nani wa kupinga? Possibility, opportunity, what you want to see
Possibility. We want opportunity. Is where you want to be.
Possibility, opportunity, what you want to see you want to be.
Possibilities. We want opportunity. Is where you wanna be.
Yama, na tuna nia na madhumuni, na naweza sema kuwa Jah amesha bless tayari, connections zimeshapatikana tayari, maana tunaye msanii kama vile Pampi Judah.
Yeah.
Pampi Judah au Eli Hekima ni msanii kutoka Jamaica ambaye anaishi hapa Arusha na tulimpokea tangu 2014.
Yeah. Yes.
Pampi Judah tukafanya naye album. Album inaitwa Mama Africa. Kuna nyimbo inaitwa Mama Africa, jambo na uhali gani mama.
Yeah. Naipata vizuri sana. Yeah.
Yama, na hii track ni album zima tulifanya na Pampi Judah.
Yeah.
Kwa hiyo hii album ilifika Kingston, ikawa inapigwa kule Jamaica. Hadi ma DJs wa Jamaica wanatupia maclip kama wanapiga kwenye redio za kule.
Rastafari. Yeah.
Basi ikatokea kuwa kuna producer kule Jamaica akasikia kazi yetu na Pampi Judah.
Yes, sir.
Akampigia simu Pampi Judah akamwambia, vipi hao wasanii ambao umefanya nao kazi?
Yeah.
Tunaomba tufanye nao kazi.
Rastafari.
Kwa hiyo mwaka jana kipindi corona, bado watu kwenye corona, huyu producer alituma rhythm ya kwanza moja.
Yeah.
Akasema, akampa Pampi akamwambia, mwambie huyu msanii wafanye kazi moja hapo. Tulifanya ile track, ule jamaa akatokea kuipenda ile track sana.
Yeah.
Akasema, akaomba sasa tufanye album.
Yeah.
Kwa hiyo akatuma rhythm kama 12. Ni producer wa Kingston Jamaica anaitwa Jeffrey Star.
Yes. Yeah.
Jeffrey Star ambaye yeye ni backup singer, alikuwa ni backup singer wa Bunny Wailer na ni producer pia, anafanya kazi na watu kama kina Busy Signal, akina Luciano.
So yeah. Yeah. Yeah, I know. Yeah.
Kwa hiyo tumefanya naye album. Na album kwa sasa hivi imeshakamilika, tumerekodi nyimbo zote, nyimbo tunarekodi audio tulirekod tukiwa hapa nyumbani, vocal ile main, kisha tunamtumia zile vocal kule Kingston.
Yes. Yeah. Yeah.
Kisha backup singers wa kule, wasichana wa kule ndio wameimba backup kwenye hizo nyimbo. Kwa hiyo ni collaboration between wasanii wa hapa nyumbani Tanzania na wasanii wa kule Kingston.
Yes. Rastafari. Na, I mean, ni blessing sana.
Umeona?
Ni kubwa.
Album inaitwa African Passport.
Yeah.
Tutakuja kuzungumzia zaidi na zaidi.
Ama tutakuja kuizungumzia zaidi, na hii ni mojawapo kitu ambacho tunategemea kuitangaza mziki wa reggae kimataifa kupitia kazi kama hizi, maana hii kazi itareleasiwa kule Kingston, ndio maana sisi hatuwezi tukairelease sisi.
Yeah. Yeah.
Yaani ule producer ndiye atairelease kule, maana imepikwa kule.
Nadhani imepikwa kule. Yeah.
Kwa hiyo ikireleasiwa kutoka kule, nadhani itatangaza pia Tanzania na Swahili reggae kimataifa.
Yeah. Yeah.
Caribbean Experience. Experience.